Serikali imejitolea kuweka vituo 25,000 vya kutoa huduma za mtandao wa Wi-Fi bila malipo kote nchini ili kusaidia biashara ndogo ndogo na za kati kujihusisha na biashara za mtandaoni. Kulingana na Rais William Ruto, mtandao wa Wi-Fi bila malipo pia utawapa vijana wa humu nchini fursa ya kutafuta nafasi za kazi mtandaoni. Ruto ambaye yuko katika kaunti ya Embu alizungumza wakati wa maonyesho ya sikukuu ya Madaraka ya biashara ndogo ndogo na za kati, vyama vya ushirika, biashara na mapato katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Embu, ambako pia alizindua mtandao wa bure katika Chuo Kikuu cha Embu. Viongozi waliohudhuria ni pamoja na naibu wa rais Rigathi Gachagua, mawaziri Simon Chelugui, Moses Kuria, Eliud Owalo, Zachariah Njeru na gavana wa Embu Cecily Mbarire miongoni mwa wengine.
We are doing housing because we want to move our industry. We want to enhance our manufacturing. Na ndio mumeona hata katika budget yetu hii tumesema wale wanaoleta simiti kutoka nje, wale wanaoleta chuma kutoka nje watalipa ushuru, kwa sababu tunataka simiti itengenezwe hapa Kenya. Tuko na uwezo ya kutengeneza simiti. Katika hiyo mahali simiti inatengenezwa, vijana wetu wataajiriwa. Tunataka chuma, ile watu wanaleta chuma kutoka nje, tunataka tuwaambie chuma, tuko na viwanda ambaye inatengeneza chuma hapa Kenya. Ile chuma inatoka nje tutalipisha ushuru. Hapa Embu tunajenga nyumba 5,000 kwa mapenzi ya Mungu. Tunaanza hapa na nyumba 100 naenda kuanzisha saa hizi. Sawa sawa. Na huyu gavana wenu ametupatia ardhi mahali tutajenga hizo manyumba. Na hatuendi kujenga nyumba mbali, tunajenga karibu na mji ili hata mwananchi wa kawaida, na hiyo nyumba itakuwa affordable housing. Wewe na 5,000 yako mahali unalipa rent, sasa utaweza kuja kulipa mortgage. Baada ya miaka 20 nyumba inakuwa yako, badala ya kulipa rent miaka yote.